Waliabudu lakini hawakujua walichokuwa wanakiabudu. Walifanya agano na kuzimu lakini hawakujua kama wanafanya agano na kuzimu. Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukawa unamlaumu sana mtoto wako aliyepewa mimba kwenye umri mdogo, ukamlaumu kweli. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukamlaumu kweli kweli. Kwa nini? Mtoto wangu umeniaibisha. Mtoto wangu una umri mdogo, umepata mimba. Mtoto wangu una umri mdogo, umempa mtu mimba. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa unasumbuka na huyo mtoto. Jiulize wewe, huyo mume unayeishi naye leo alikuoaje? Hapo amina hakuna. Uliolewa kwa ndoa? Okay, uliolewa kwa ndoa, sawa. Si mlienda kubariki, ukavaa shela na tumbo unalo.
Amen.
Sasa hapa sasa ndo unaanza kusema we katoto, usikumbushe hizo dhambi za zamani, we tulisha tubu we. Haleluya. Ni sawa ulishatubu na Mungu alikusamehe, lakini hukujua inatoka wapi. Hukujua madhara yake yatakuwa ni yapi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kabla hujaanza kulaumu mtoto, chunguza kwenye ukoo wenu, wanaolewa au wanahamishwa. Aha. Ngoja niendelee hapo hapo. Unajua kuna watu wanahamishwa kama nyanya zinavyohamishwa, eh? Mtu anaenda kibandani, anachukua nyanya, anaziweka mfukoni, anazihamishia ndani kwake. Na watu wengine wanafuatwaga tu, wanachukuliwa, wanakamatwa mkono, hata hawajakubaliana, hawajawahi kuitana switi hata siku moja. Kashikwa mkono naye anaenda tu, niache bwana, we niache we. Akafikishwa hadi nyumbani na ni mke wa mtu hadi sasa hivi. Muulize kama amewahi kuambiwa hata nakupenda. Wamehamishwa kama vile vitunguu vinavyohamishwa na nyanya. Nasikia mtumishi alinivuta vuta tu, alinivuta sasa nikajikuta tu ndo niko chumbani. Hapo kwenye vipande hapo. Yaani mimi natamani hata kumuacha yani. Ni wa kwako, hakuna kumwacha. Buruzana naye hivyo hivyo mpaka kieleweke. Kwa sababu ulishikwa tu mkono na wewe unaenda, bana niache. Bana mimi nyumbani bado sijaaga. Ngoja kwanza bana, ngoja kwanza niende nyumbani nikaage. Huku anaenda hajafunga breki, miguu inatembea, mdomo unasema aende nyumbani akaage. Mbona hujafunga breki ukasema niende? Haleluya. Ungekuwa mkweli ungefunga breki, ungeweka kigingi pale cha viatu. Haleluya. Ndio tungejua kwamba uko serious uende nyumbani ukaage, lakini haukuwa serious. Mwenyewe moyo huku unafurahia kwamba sasa yale mavyombo wanayonipaga asubuhi asubuhi sasa ndio basi tena. Haleluya. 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 Hakuna tabia ya muendelezo ambayo haitokani na roho. Tabia yoyote ya muendelezo ni roho. Tabia yoyote ya kudumu ni roho. Kwa nini? Ile roho inadumisha hicho kitu, hilo jambo katika ukoo fulani au katika mila fulani.
Haiwezekani mama uliolewa tu kwa kubebwa bebwa, watoto wako wakaolewa kwa harusi. Haiwezekani. Haiwezekani. Ikiwezekana ulifunguka ukakumbuka kuisambaratisha ile roho kwa watoto wako, ukaiambia ile roho, uliniweza tu mimi peke yangu, lakini watoto wangu hutawaweza, uzazi wangu hutauweza, katika jina la Yesu. Unapigana na ile roho mapema kabisa, kabla watoto hawajafikia kwenye huo umri ambao hiyo roho inaweza ikaibuka ndani yao ikachochea uzinzi, ikachochea tamaa. Kabla haijafanya hilo tukio, unaanza kupigana nayo mapema, unaanza kushindana nayo mapema. Wakati watoto bado wako tumboni, unapigana na ile roho, unaiambia shetani, unamwambia shetani, hujapewa kunishinda, nimepewa kukushinda. Hautanishinda katika hili, hautanishinda kwa yajayo. Unamwambia tu shetani, mimi sikuvaa sera, watoto wangu watavaa suti, watoto wangu watavaa sera. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unaisemesha ile roho ya mila ambayo kazi yake ni kufanya kazi usiku na mchana na kutekeleza kwamba katika mila na desturi ya kwetu hatuolewagi, tunabebwa bebwa tu. Unamwambia aise, kama mimi ulishaniweza, nakwambia watoto wangu hawatabebwa bebwa, lazima watakuja watu, tutakaa kikao, watatolewa kwanza ya uchumba. Wakishatolewa ya uchumba, tutatangaza kwamba unamtaka mtoto wetu milioni 2 zitue hapa, maana huyu mtoto sio wa kawaida. Unamtaka huyu mtoto, lete 500,000 hapa. Haleluya. Na majembe. Haleluya. Na majembe. Haleluya. Tulipata shughuli sisi juzi juzi hapa na wenzangu akina Zawadi, tunaenda kutoa mahari. Nikamwambia twendeni mnisindikize tukatoe mahari wapendwa. Kufika njiani sasa tunaanza kukisoma kile kikaratasi. Majembe mawili. Nikasema yaya, humu tunaweza tukakuta na viwanja humu. Haya, tukanunua majembe. Sasa haya majembe mbona hayana mipini? Tukanunua na mipini, kumbe mipini hawapelekagi. Tumefika na majembe na mipini, wanaanza kucheka, sema mipini hawaletagi. Bahati nzuri sikuibeba mimi, alibeba Zawadi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hakuna kitu cha thamani ambacho hakina gharama. Wafanye watoto wako wa thamani, anayemtaka lazima aingie gharama, kwa sababu ulikaa nao magotini, uliwapika magotini, uliwasemesha mbele za Mungu magotini. Anayekuja lazima alipie gharama ya magoti yako, gharama ya magoti, gharama ya magoti.